Kwa majina naitwa Mwalimu Eradius Tarubukwa Barongo. Mimi ni mwalimu nafundisha shule ya msingi Mshasha. Sosi kubwa ya ajali ulikuwa ni mwendokasi wa gari moja la rangi ya bluu ambalo lilikuwa katika ni kama fuso. Lile gari lilijaribu kuwakwepa bodaboda watatu ambao na wao walikuwa wanakwepa moshi mkubwa wa moto. Sasa baadaye, baada ya hapo ndo gari hili ambalo ni Land Cruiser ambalo limeungua lilikuwa linatokea Ngara kwa mjibu wa dereva, linaenda Bukoba. Ile gari lilikuwa limebeba, kwa mjibu wa dereva amesema lilikuwa limebeba watu 8. Baadaye huyu mwenye gari kubwa la rangi ya blue ambalo lilikuwa na namba za IT likiwa limebeba gari jingine ndani, likawa lina ama upande kuwakwepa wale bodaboda ambao walikuwa watatu. Baadaye ya pale ndo likawa limelivaa ili gari kwa upande wa kushoto, likalinyanyua kwa sababu moto ulikuwa unawaka upande wa kushoto, kawarusha pale. Baada ya kuwarusha pale, kwa sababu jinsi gari lilivyoviringika, limeviringika mara mbili. Kwa hiyo wale watu baadhi wakapitia madirishani, ilikuwepo ice moja ya sabasi, ikabidi tutoe msaada kwa wale majeruhi, tukaweka kwenye gari. Wale majeruhi wakaenda Bukoba, wakapelekwa government. Sasa na mimi ikabidi nisogee zaidi kwenye tukio lenyewe lilikotokea. Nilipofika kwenye tukio nilifanikiwa kumjua dereva ambaye alikuwa anaitwa Gerson Regasira Sospita, ambaye ni mkazi ambaye tunafahamiana naye. Basi ikabidi naye nianze kumpa msaada, ila kutokana na ile hali ya ajali akawa na kiwewe kidogo. Nikatafuta bodaboda, nikambeba tukampeleka kituo cha afya Kajunguti, akapata huduma, akamwekea drip pale, drip mbili zikaisha, akaruhusiwa. Baadaye akamrufaa akaenda government. Wengine kusema ukweli wamepata majeraha makubwa. Kuna mbaba mmoja ameumia mkono wa kushoto, ameumia sana. Nimeshuhudia watu watatu waliopoteza maisha, binti mmoja na wavulana wawili. Hali ya moto ulikuwa mkubwa kweli, ambao ulikuwa unasababisha upepo ulikuwa unavuma. Sasa upepo ulivyokuwa unavuma ulikuwa unaelekea barabarani, kwa hiyo ile barabara nzima ilikuwa imezibwa na moshi. Kwa hiyo zile gari zilizokuwa zinatokea upande wa mkono wa kulia zililazimika kurudi mkono wa kushoto ili zipate upenyezo wa kupita sehemu ambayo ilikuwa na giza kubwa.